Habari za wakati huu mtazamaji YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Kama unakumbuka, ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019, ndugu yetu aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni IPP marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi alipoteza maisha kule jijini Dubai. Ni msiba ambao ulisikitisha asilimia kubwa ya Watanzania wengi walisikitika sana na msiba ule, kwani Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na roho ya kujitoa. Kwa hiyo baada ya taarifa za kifo chake, mambo mengi sana yaliibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, haswa katika msiba wake, na kila mtu akawa anazungumza jambo lake. Taarifa katika mitandao zikawa zinasambaa nyingi sana kwamba oh, mali zimekuwa hivi zimekuwa hivi, kila mtu akawa anazungumza lake. Lakini maneno mengi sana na mjadala mkubwa ulikuja kwa mjane ambaye ni mke wake na ni Jacqueline Mengi kwamba sasa hizi mali zitakuwaje? Tukaanza kusikia stories za kina Hussein wa Element, sijui kina Diamond Platnumz, sijui kina nani, lakini yote ni maneno ambayo yalikuwa yakitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa maswali yamekuwa mengi, hivi ile mirathi ya Dr. Mengi mbona kipindi kile ilivuma sana afu sasa hivi imepoa? Ila siku ya jana kuna taarifa ambayo imesambaa sana kama moshi wa kifuu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuhusisha Jacqueline Mengi kutoa onyo kali kwa mtu yoyote yule ambaye ataweza kununua mali za marehemu mume wake, aidha kuuza au kununua kwa namna moja ama nyingine, zipo chini ya mahakama. Kwa hiyo wewe ambaye unajifanya sijui ulikuwa unaizengea ITV pale unataka kuinunua, ndugu yangu umekwama. Sasa baada ya ile bandiko kusambaa jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambalo ni kama tamko alilitoa kupitia gazeti moja la Daily News, watu wengi wakawa wanajiuliza nini kinaendelea, mbona imekuwa hivi? Sasa tumepata taarifa kupitia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo limetoka Ijumaa Januari 31 mwaka 2020, na maanisha siku ya leo, ambalo limeandika taarifa kamili kuhusiana na ile taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuhusisha Jacqueline Mengi pamoja na familia ya Mengi. Nikusomee kwa undani zaidi namna ambavyo imeandikwa ili uweze kuipata kwa uzuri zaidi. Taarifa ilikuwa inasema hivi: kaa mbali na mali za Mengi, ni kauli ambayo ameitoa Jacqueline Mengi. Kwa hapa katika paragrafu zote ikawa imeandika kwamba mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, Jacqueline Mengi ametoa onyo kwa mtu yoyote yule atakayehusika na mauzo au ununuzi wa mali za marehemu mume wake kuwa ni kinyume cha sheria. Katika tangazo alilolitoa kwa umma jana, Jacqueline amesema kesi ya mirathi namba 39 mkwaju 2019 iliyofunguliwa inaendelea kusikilizwa Mahakama Kuu, na kwamba mtu atakayejihusisha na ununuzi au mauzo hatatambulika. Alisema kwa sasa hatua zinazoruhusiwa ni zinazohusiana na shughuli za kila siku za mali zake, na kwamba endapo yatahitajika maamuzi makubwa ni lazima Mahakama Kuu itoe barua. Kesi hiyo ya mirathi inasikilizwa mbele ya Jaji Josi Miambina baada ya kutangazwa kwa wosia ulioandikwa na Mengi Julai 30 mwaka 2019 kwenye gazeti la Daily News na kuwasilisha mahakamani. Baada ya kufunguliwa kwa kesi hiyo, upande wa wajibu maombi kwa niaba ya watoto wa marehemu na familia, mdogo wa marehemu Mengi Benjamin Mengi alidai kuwa wosia huo ni batili kwa sababu wakati kaka yake Dr. Mengi akiuandika alikuwa amechanganyikiwa. Ikaendelea kuandika kwamba wosia wa marehemu uliandikwa Agasti 17 mwaka 2017, na katika wosia huo marehemu Dr. Mengi aliwataja wasimamizi wanne wa mirathi ambao ni Benson Benjamin Mengi, William Mushi ambaye ni msimamizi mkuu wa Bonite Bottle Limited na Silvia Mushi ambaye ni mwanasheria wa makampuni ya IPP. Mali alizoziacha bilionea huyo na kuzirithisha kwa Jacqueline na wanaye kwa mujibu wa wosia huo ni pamoja na fedha, ardhi, magari, nyumba na hisa zake zilizopo kwenye kampuni zake zote. Baadhi ya kampuni hizo ni kama vile IPP Limited ambayo ndo tunafahamu kwamba ina run ITV, Radio 1, Capital Radio, East Africa Radio na Capital TV. Ikaendelea kuandika kwamba baadhi ya kampuni hizo ni IPP Limited, The Guardian, Tanzania African Limited, Diamond African Limited, Energy Tanzania Limited na mengine. Huku nguo za marehemu, vito na saa ya thamani kwa mujibu wa wosia vilirithiwa na watoto wake wadogo ambao ni Jaden na Ryan. Hata hivyo, inadaiwa katika wosia huo umeweka zuio la mrithi yoyote halali kupinga mahakamani, na endapo akifanya hivyo na kushinda atatakiwa kulipwa shilingi 1,000 za Kitanzania. Mengi mwenye umri wa miaka 77 aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni IPP alifariki dunia Mei 2 mwaka jana jijini Dubai. Mwisho wa kunukuu, kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo, gwiji la Habari Tanzania ambao limetoka Ijumaa Januari 31 mwaka 2020 ndio lilikuwa limeandika hivyo. Sasa kama ambavyo umeona ni kwamba Jacqueline ametoa onyo kwa mtu yeyote yule ambaye atajihusisha na ununuzi wa mali za marehemu mume wake Dr. Reginald Abraham Mengi, kwa upande wa ununuzi au kwa upande wa kuuza. Kwa hiyo inavyoonekana ni moja kwa moja, kumbe katika zile taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba oh, unajua hizi mali kwamba watoto wakubwa wa marehemu hawajaandikwa, wameandikwa watoto wadogo na Jackie, sio nini, maneno yalikuwa mengi sana katika mitandao. Kwa hiyo moja kwa moja zile story ambazo zilikuwa zikitrend, na kuna baadhi ya story zilikuja kutoka katika watu wa karibu na familia hiyo wakasema kwamba kesi imefunguliwa mahakamani. Kumbe pale palikuwa hapana uongo, ni kweli kesi ishafunguliwa tayari mahakamani na kesi inaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu nchini Tanzania. Na kwa mujibu wa Jacqueline na gazeti hili ambalo limeandika ni kwamba hairuhusiwi mtu yoyote yule kuuza au kununua pasi na kuwa na amri ya mahakama. Kwa hiyo ndugu zangu, inabidi tukae mbali na hizi mali. Mimi nikaona si mbaya niwafahamishe tu kwamba kwa sababu ni taarifa ambazo mmekuwa mkiziulizia kwamba inakuwaje, mbona hatusikii kwamba mali zinaendeleaje, mirathi imetolewa hivi na hivi, kwa hiyo hivyo. Lakini kwa mujibu wa wosia ambao tunaambiwa kwamba umemtaja Jackie pamoja na watoto wake, unasema kwamba mtu yoyote yule ambaye atajitokeza kwenda kupinga mahakamani mirathi ambayo ipo na ikatokea kesi yake akaiendesha na akashinda, atatakiwa apewe shilingi 1000. Kwa hiyo sasa yule Regina Mengi, sijui Abdiel Mengi, wale watoto wake wakubwa ambao alizaa na mke wake marehemu mkubwa ambaye ashafariki pia, pamoja na ndugu wa Mengi, si wamefungua kesi mahakamani. Kwa hiyo ikitokea wakaishinda kesi yao, ule wosia bado unarudi unasema kwamba wapewe shilingi 1000 alafu kesi iishe. Dunia simama, mimi nishuke. Kuna baadhi ya mambo ambayo huwa yanakuwa yanaendelea, lakini huwezi kupingana kwa sababu kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo inasema kwamba hata hivyo, inadaiwa katika wosia huo umeweka zuio la mrithi yoyote yule halali kuupinga mahakamani, na endapo akifanya hivyo na akashinda atatakiwa kulipwa shilingi 1000. Kwa hiyo wewe ni mrithi halali kama vile wale kina Regina, ni kweli ni watoto wake, lakini sasa ikitokea wakaenda mahakamani kupinga kilichoandikwa, wakishinda ile kesi watatakiwa kulipwa shilingi 1000. Lakini kitu kingine ambacho kiliandikwa katika gazeti na baadhi ya watu kama umeona mbona inakuwa hivi, ni baada ya kuona kusema kwamba nguo za marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi pamoja na saa na vitu vya thamani vinatakiwa kurithiwa na wale watoto wadogo, wale mapacha wa Jackie ambao ni Jaden pamoja na Ryan. Wao ndio wanatakiwa kurithi kama ni saa za baba yao, viatu, nguo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri sana kuwa tunajiandikia mirathi. Kwa isumbui kama hapa labda tayari ameshaandika, kwa hiyo inakuwa isumbui. Najua maswali ni mengi ambayo mtakuwa mnajiuliza katika vichwa vyenu, lakini taarifa hii si kwa mujibu wa Fatma. Taarifa hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo ambalo limetoka Ijumaa Januari 31 mwaka 2020, likielezea taarifa ambayo inasema kaa mbali na mali za Mengi, na hiyo ni kwa mujibu wa Jacqueline Mengi. Ikumbuke kwamba baada ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi kufariki, maneno mengi sana yaliibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mmoja alikuwa anazungumza lake, kwa sababu kama ambavyo unafahamu hakukutwa na umauti akiwa Tanzania, umauti ulimkuta akiwa kule Dubai. Kwa hiyo mpaka mwili wake kutolewa Dubai, kuletwa Dar es Salaam, kuagwa pale Karimjee, baada ya kuaga Karimjee kupelekwa kwao Kilimanjaro akazikwa na maisha mengine yakaendelea. Lakini katika mitandao mambo yalikuwa mengi, kina Mange Kimambi walikuja na taarifa zao, sijui kina Original History walikuja na taarifa zao, kila mmoja alikuja na taarifa zake. Lakini yote ni yote, wanaojua ukweli ni watu wa familia, watu wa karibu na familia, familia yenyewe. Kama hivi watu wengi tulikuwa tunajiuliza kwamba inaendeleaje, lakini Jackie ameamua kutoa tamko na ndipo hapa watu tumeanza kujua nini kinaendelea, na kwa mujibu wa gazeti ambalo nimekusomea tumejua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tayari kesi iko mahakamani ambayo ilifunguliwa mwaka jana mwaka 2019 na inaendelea kusikilizwa katika mahakama kuu. Kwa hiyo yote ni yote ni kuweza kusikiliza mahakama itasemaje, lakini kwa mujibu wa mdogo wa marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye anaitwa Benjamin Abraham Mengi, yeye anasema kwamba wakati kaka yake anaandika wosia huo alikuwa amechanganyikiwa. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana ya kuweza kujiuliza kwamba kwa kumbe ule wosia uliandikwa na mtu ambaye tayari alikuwa amechanganyikiwa. Sisi hatuwezi kujua, hatukuwa naye, lakini yote ni yote kwa mujibu wa gazeti, na mambo mengi yanaendelea kusemekana katika mitandao, lakini ukweli ni huu ambao mimi nimekupatia. Yote yatasemwa, ila gazeti limezungumza, na kwa mujibu wa tamko ambao amelitoa Jackie, dhahiri inaonyesha kuna kitu fulani ambacho kinaendelea katika familia. Tuendelee tu kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Mimi sina la ziada. Mimi naitwa Fatma, endelea kutufuatilia. Kwa ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe tu uweze kusubscribe YouTube channel yetu na kisha ubonyeze alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Nikutakie weekend njema, bye bye.